محمد رسول الله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Kabla ya kuendelea na darasa ya tafsiri katika sura At-Takwir, naendelea kujibu masuala ya bibi mmoja aliyeuliza masuala yake matatu. Nilimjibu darasa iliyopita swala moja na leo naendelea la pili. Swala lake la pili nauliza, sisi wanawake tuliopatwa na maradhi katika nyumba ya uzazi, kwa mfano mwenzetu alitunga usaha katika nyumba ya uzazi, mtaalamu aliyesafisha usaha huo alipitisha mikono yake katika njia ya kutokea mtoto. Wataalamu wa maradhi hayo wengi ni wanaume, hasa hapa katika Afrika Mashariki. Tunasikia wapo wanawake huko Ulaya na Saudia, lakini hatuna uwezo. Sasa suala lake linakuja kama hivi: sisi si itakuwa tumekwenda kinyume na matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya nambari 29 na 30 ya Suratul Ma'arij? Anakusudia aya hizo ni pale Mwenyezi Mungu aliposema walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale waja wema ni wale ambao wao kwa tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa juu ya waume zao au wake zao tu, au ma malakat aymanuhum, au mambo ambayo au wale ambao imewamiliki mikono yao, yani wajakazi. Anasema sasa tutafanyaje? Na haya ndiyo maradhi yetu wanawake. Hatufanyi hivi kwa kupenda, ni kwa kuwa hakuna wataalamu wa kike na pia hatuwezi kusafiri Ulaya. Hata hivyo tunafahamu tumewadhulumu waliotumiliki. Haya, sasa tunakuja katika jawabu. Kwanza ieleweke wazi, ikiwa ni kwa makusudi mtu anakashifu sehemu zake za siri. Nazungumza kwa makusudi kwanza, sizungumzi dharura. Mtu kukashifu sehemu zake za siri, ikiwa anafanya hivyo kwa makusudi au uzembe, basi hairuhusiwi kukashifu sehemu hizo hata kwa mwanamke mwenziwe, sio kwa mwanamume tu peke yake, hata kwa mwanamke mwenziwe hairuhusiwi. Lakini ikiwa jambo limelazimika kwa mtu kuhifadhi maisha yake na ikawa hakuna njia nyingine ya kufanya isipokuwa kukashifu sehemu hizo, na hapo haiitwi kukashifu, bali hiyo tena inakuwa ndiyo katika kupapatika kutafuta usalama wa uhai wake. Kwa hivyo katika mtu kutafuta usalama wa uhai wake, maisha yake, katika Uislamu ni jambo lilotupiwa macho sana na likapewa kipaumbele. Kwa mfano, mtu anapozidiwa na njaa, ikawa njaa hiyo ni ya kumtoa roho na hapana cha kukila hapo isipokuwa ni nyama aliyekufa mwenyewe, Au ikawa hakuna chakula isipokuwa ni nyama ya nguruwe na kadhalika na kadhalika. Kwa hali kama hiyo itamlazimu mtu atumie nafasi ya kula kiasi cha kujizuia asife, kiasi kidogo tu, sio kwa kupindukia mpaka. Hiyo ni dharura. Basi Mwenyezi Mungu amesema faman idturra ghaira baghin wala adin, basi yule aliyelazimishwa na dhiki, ghaira adin, bila ya makusudio ya kuchupa mpaka Mwenyezi Mungu kwamba ndio kapata nafasi hapo, ghaira baghin, bila kufanya jeuri, wala adin, wala kuchupa mpaka, basi fala ithma alaihi, hapana dhambi juu yake. Hii ni katika sehemu ya malaji na sehemu ya suala analolizungumzia yeye muulizaji hapo vile vile moja kwa moja inakuwa ni katika dharura isiyoweza kuzuilika. Mtume akasema likulli da'in dawaun tadawau, tafuteni dawa Waislamu, kwa sababu inna Allaha lam yaj'al, inna Allaha lam yad'a da'an, Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi illa wada'a lahu shifaan, isipokuwa ameweka na dawa yake. Na katika kutafuta dawa nendeni mpaka kwa makafiri, kwa machina, kwa nani, kwa nani. Na madhali mtu kwa kufanya hivyo ndiyo atapata salama yake ya uhai wake, na akidharau hapo inakuwa ndio anapoteza maisha yake. Basi imekuwa ni dharura kufanya hivyo, na hii haihesabiwi hapo kwamba yeye anakashifu mwili wake, imekuwa jambo la lazima, hapana budi. Na katika hali kama hii basi Mwenyezi Mungu amezungumza katika aya kwenye suratu An-Nahl, sura ya 16 aya nambari 106, amesema man kafara billahi min ba'di imanihi, yoyote aliyemkufuru Mwenyezi Mungu baada ya imani yake kwa kutenda jambo lolote lile ambalo Uislamu umeliharamisha, yeye akafanya makusudi, jawabu itakuja mbele, yeye atakuwa katika hali gani? Lakini kwanza Mwenyezi Mungu ameingilia kati kwa maneno muhimu sana, illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye amelazimishwa, ametezwa nguvu na jambo, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, na moyo wake ikawa umetulizana kwenye imani, si kama anafanya vile kwa kutaka, amelazimika afanye vile. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini yule ambaye amechangamkia zaidi kwa kifua chake chote ukafiri, fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun alim, basi juu yao ni hamaki za Mwenyezi Mungu na watapambana na adhabu yenye kudumu milele. Hii ilishuka baada ya sahaba mkubwa wa tangu wa zamani wa mwanzo kabisa Ammar bin Yasir alipolazimishwa na makafiri kutukana dini ya Mwenyezi Mungu, kumtukana Muhammad, kumtukana Mungu mwenyewe. Ikabidi kwa hali iliyomfika akatamka maneno ili apate salama ya maisha yake, akapata salama ya maisha yake. Alipofika Madina kwa Mtume akawa analia, analia kwa kwikwi, na anamwambia Mtume kwamba mimi nimekwishaangamiza nafsi yangu. Mtume akamuuliza kwa nini? Akamwambia nimesema kitu kadha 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 kadha. Mtume akamuuliza kwani moyo wako ulikuwa vipi wakati huo? Akamwambia la, moyo wangu ulikuwa mimi lazimishwa tu. Basi ikateremka aya hii kuonesha kwamba mtu akitezwa nguvu, akilazimishwa hata katika kutukana dini, hata katika kusema mabaya kwa Mtume Mwenyezi Mungu, basi kwa hakika itakuwa ametezwa nguvu, na hapo haihesabiwi kwamba yeye amefanya madhambi. Halikadhalika daktari sasa kwa mtu huwa haihesabiwi pale mtu kwamba kakashifu mwili wake makusudi, hali ya uhai wake, hali ya usalama wa maisha yake imelazimisha kwamba yeye awe katika hali kama ile. Kwa hali hiyo hata hapahesabiwi kwamba watu wamewadhulumu waliowamiliki. Hakuna kutumia maneno kama hayo. Hiyo ni katika njia nyingine kabisa. Amelazimika mtu ikiwa atatibiwa na mwanamke hali ya kuwa yeye ni mwanamume, ikiwa hapana njia, naam, na atibiwe apate uhai wake. Na ikiwa mwanamke atatibiwa na mwanamume na mwanamume ikawa amelazimika kuona sehemu zake za siri mwanamke, hapo itabidi atumie njia hiyo ili apate usalama maisha yake. Lakini pamoja na hayo, hapa ndo dalili ya wazi ya kwamba Waislamu katika jambo la taaluma walipe kipaumbele ili kunusuru angalau hali hii, angalau mwanamke afanyiwe mambo yake na mwanamke mwenziwe, na angalau mwanamume afanyiwe mambo yake na mwanamume mwenziwe. Basi hapa ndo panaonyesha wazi udhaifu na hasara ya Waislamu kuto kuingia kikamilifu katika taaluma, katika jambo la ilmu. Waislamu watakiwa wawe na ilmu ya kutosha katika fani ya kidini, wawe na elimu ya kutosha katika mambo ya kidunia. Hata ikibidi ulazima umekuja katika mambo kama hayo, basi angalau iwe mwanamke kwa mwanamke, kama vile inavyotumika katika kukoshana. Mtu Akifa huwa anakoshwa na mwanamke mwenziwe, ingawa iko nafasi pale ya mume kumkosha mke na mke kumkosha mume, lakini kama hakuna nafasi hiyo, basi wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume. Hiyo kwa hakika italazimisha Waislamu wasome sana, wasije wakabaki hivi hivi tu ya kwamba mahala mwetu Afrika Mashariki hakuna madaktari wa kike na hivi na hivi. Hapo ni kutia azma Waislamu kwamba wasome ili wapate kustiria na wao kwa wao. Lakini ikitokezea kwamba ni lazima mtu auone mwili wa mwingine kwa kuwa yeye daktari atakumtibu, hapo kwa hakika ni katika jambo la dharura na imekuwa ni lazima kufanya hivyo. Haisabiwi mtu kwamba amekiuka mpaka, haisabiwi kwamba amemdhulumu mumewe au kamdhulumu mkewe kwa hali hiyo, bali yuko katika njia ya kustruggle, anapapatika kwa ajili ya kufuata maagizo ya Mtume kwamba fateni dawa, tafuteni dawa. Mwenyezi Mungu hakuweka maradhi ila ameweka dawa yake, na dawa hiyo itafuteni mpaka kwa makafiri. Kama huko ndiko iliko, basi naam, ruksa kwenda kutibu na kafiri vile vile. Masuala yaliyobakia inshallah tutajibu katika wakati mwingine, kwa kuwa tuko katika maudhui nyingine hivi sasa. Leo ni siku ya darasa tafsiri ya Qur'an na tunaendelea na tafsiri ya sura At-Takwir. Tumemaliza aya kiasi 9, insha Allah taala leo hii tutaondokea katika aya nambari 10. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha as-suhufu nushirat, na wakati sahifa za amal za viumbe zitakapokunjuliwa na zikawekwa wazi kwa ajili ya wenyewe kuangalia. Mwenyezi Mungu anakijua kitu gani wamekifanya, bali kuwekwa wazi kwa sahifa sasa ni wenyewe kuthibitisha kwamba hakuna lililosahauliwa, na wenyewe kuthibitisha ya kwamba kweli kumbe walikuwa wakionekana hata kama walikuwa sehemu gani za kujificha. Wa idha suhufu nushirat, ay wa idha suhufu al-a'mali, na wakati sahifa za vitendo walivyofanya watu, dhuhirat lilalamina, zitakapowekwa wazi kwa ajili ya viumbe, fi mawqifi alhisabi, katika ile mawqifu ya hisabu, kisimamo cha kuhesabiwa viumbe, hatta la yartabu fiha, ili wasiwe na shaka yoyote kwa yale yaliyoandikwa humo. Atapewa mwenyewe mtu aangalie daftari lake, na humo mmeandikwa dalili zote, humo mmeandikwa umri wa kitendo kilichotendwa ulikuwa ni mwaka gani, ilikuwa ni mwezi gani, ilikuwa ni siku gani katika siku za wiki, ilikuwa ni wakati gani, mchana au usiku, ilikuwa ni saa ngapi. Na humo mna kila kitu, mpaka nafasi ya nyumba yenyewe ilivyo, kile chumba kilivyo, position waliokuwa wamekaa. Hayo yote yamethibitishwa, kila kitu kwa maana ya kila kitu. Hakikuacha kitabu hicho kubwa wala dogo, ila limelidhibiti, kama alivyobainisha hayo Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kwenye Suratul Kahfi aliposema, wa wudi'a alkitabu, na litawekwa daftari lililohifadhi amali za mtu. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, basi utawaona waovu wanayaogopa na kuyatahayaria na kuyaonea haya yale yaliyomo ndani yake buku hilo. Wayakuluna ya wailatana, na watasema kuangamia kwetu, majuto yetu, hasara yetu, mali hadha alkitabi, limekusudia nini daftari hili? La yughadiru saghiratan, halikubakisha likawacha dogo, wala kabiratan, wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa limehifadhi, limeandika humo. Wakati huo mtu kaona mpaka kitu cha upuuzi cha mwisho alichokidharau, pengine ni kumbeza mtu kwa nyusi zake, tukapeleka juu hivi, au kapeleka kichwa, au katoa ulimi nje, kamng'onga mtu, anakuta kwamba hata kitu kile kimo vile vile. Atasema mtu muovu, la yughadiru saghiratan, huku limekusudia nini hili? Halikubakisha hata dogo kama hili, illa ahsaha, isipokuwa limelihifadhi. Na Mwenyezi Mungu anasema wawajadu ma amilu hadira, na watayakuta yote walioyafanya yako wazi wazi kabisa. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na kwa mambo hayo Mola wako hakumdhulumu hata yoyote yule, hamdhulumu yoyote katika jambo hilo. Zuri limo humo na baya limo humo. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema kwenye sura Bani Israil, na kila mwanadamu tutamlazimisha nalo Daftari lake ambalo mfano wake wa kushabihisha tashbihi ya moja kwa moja imekuwa kama mfano wa ndege kubwa, lile buku namna lilivyokaa. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu, tutamlazimisha nalo, tumfunge nalo, fi unuqihi, katika shingo yake. Wa nukhriju lahu yawma alqiyamati, na tutamtolea yeye siku ya kiyama kitaban, kitabu yalqahu, atakikuta yeye manshura, kiko wazi kabisa, hakuna pahala palipokuwa pataka kutizamwa kwa darubini, labda pameandikwa kwa wino uliochakaa umeanza kufutika. Atakikuta kiko wazi wazi kabisa, hati za kusomeka vizuri sana, kila kitu cheupe kabisa. Yalqahu manshura, atakuta yeye kimekunjuliwa. Kisha aambiwe hakuna haja ya kutafuta wakil wala hakuna haja ya kutafuta shahidi, maana hayo atayadai. Atasema da'ani uwakila muhamiyan yaqumu bidifai anni, basi nipewe nafasi kidogo nikalete wakili wangu asimamie kunitetea mimi. Aambiwe iqra kitabaka la difaa wala muhama, hakuna wa kukutetea, hakuna wakili, hakuna chochote. Iqra kitabaka, hapa leo soma mwenyewe kilichomo ndani yake kitabu chako. Kafaa binafsika alyawma alayka hasiba, inatosha kabisa kwa nafsi yako wewe mwenyewe siku ya leo kuhesabu. Humo kwa hakika hakutokuwa na msaada mwingine, msaada unao mwenyewe, msaada uko katika ndimi yako mwenyewe, ndimi zenu, mikono yenu, miguu yenu. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun, siku hiyo vitatoa ushahidi ndimi, mikono, miguu kwa yale ambayo watu wameyatenda. Na wakati vitakapotoa ushahidi vitu hivyo, waqalu lijuludihim, watu waovu watasema kuzigombeza kwa maneno makali ngozi zao baada ya kutoa ushahidi, na macho yao na ndimi zao na mikono yao na miguu yao. Watasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, na watasema kuziambia ngozi zao, kwa nini nyinyi mwatoa ushahidi dhidi yetu sisi, na ilhali ya kuwa tukiingia katika adhabu ya jahannam tunaungua sote. Wewe ngozi una akili, wewe macho ndio hivyo, ndio nini mnafanya hivyo? Lima shahidtum alaina, vitajibu viungo hivyo kwa kusema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwenye power, mwenye uwezo wa kutamkisha chochote atakacho na kikasema. Ardhi nayo vile vile tutamkishwa iseme, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itasimulia mambo yake. Kwa nini isimulie? Bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameifunulia amri ardhi iseme ni mambo gani yametendwa juu yake, na ardhi itatamka kila kitu. Ikiwa ni mazuri yamefanywa itasema, na ikiwa ni mabaya yamefanywa juu yake basi ardhi itasema vile vile. Iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Wala yanbaghi, na wala haifai hapa katika daftari hili lenye kuzungumzwa hapa, daftari la kuhifadhi amal za viumbe. Wala yanbaghi an nabhatha, na wala hapa haitakikani wala haifai, na itakuwa ni kupoteza wakati bure sisi kupekua antilka suhuf, kutokana na sahifa hizo kwamba zitakuwa ni sahifa gani, linaalama, ili tupate kujua ahiya ala mithali al-awraqi, sahifa hizi ziko kwenye mifano ya karatasi, allati naktubu fiha fi dunia, karatasi ambazo sisi tuandikia duniani, am tushabbihu al-alwaha, au sahifa hizi zimekuwa mshabaha wake na mbao labda, au nahwa dhalika, au imekuwa namna ya mfano wa kitu kingine kama ngozi au majani au kitu gani. Hapa itakuwa ni kupoteza wakati bure, hatuwezi kupata faida. Mimma jara istimala, katika yale ambayo yamepita kawaida ya kutumia kwake, kutumika kwake fil kitaba, katika maandishi. Kila utakachokiwaza hapa sicho. Fa inna dhalika mimma la yasilu ilayhi ilmuna, hakika daftari hilo au sahifa hizo ni katika mambo ya ghaibu. Sisi ni kuamini hivyo kwa kuwa kusimulia ni mjuzi wa ghaibu zote, kwa sababu mambo hayo mimma la yasilu ilayhi ilmuna, ni katika mambo ambayo haifiki elimu yetu kujua hivyo. Walam yaji nassun qati'un, na wala hayakuja maneno ya mtume wala maneno ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an, haikuja aya wala maelezo yaliyokuwa qati', ni hoja ya mkato kwamba sahifa zitakuwa kitu kadhaa kadhaa. Anil ma'sumi, Hayakuja hayo kutoka kwa yule ambaye amehifadhiwa na kulindwa kusema ovyo ovyo, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ambaye ni sallallahu alaihi wasallama yufasiru dhalika. Haikuja kauli yoyote kwake yeye kufasiri sahifa hizi kwamba ziko za aina gani. Hapa binadamu atapoteza wakati bure, hapati kitu, ni katika mambo ya ghaibu, kama ilivyokuwa peponi. Fiha ma la ainun ra'at, hakuna jicho ambalo limeona, wala udhunun sami'at, wala sikio ambalo limesikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala kupita kwenye moyo wa mtu, kwenye mawazo kufikiria. Basi kila jambo la akhira huwezi kulikadiria ukalipanga ukalipata. Hayo ni mambo ya ghaibu. Sisi kwenye Qur'ani tumesimuliwa na yule mjuzi wa ghaibu. Hii kwa hakika ni nafasi ya kuamini hayo, na haya na shaka kwamba lazima itatokezea. Kisha zaidi katika kubainisha hayo kwamba Mwenyezi Mungu amehifadhi kila kitu humo, wa idha suhufu nushirat, anasema katika sura nyingine kwenye Qaf wal Qur'an al-Majid, ma yalfidhu min qawlin, huyo mwanadamu hatamki kauli yoyote. Kauli yoyote kwa maana ya chochote kitokacho kinywani, ikiwa ni matusi, ikiwa ni Qur'ani imesomwa, ikiwa tasbihi au tahlili au tahmidi, chochote kile. Hata kule kuguna, mtu anamguna mzee wake, anaona tabu kwa namna anavyomgomba au anavyomtuma, katoa sauti ya offen. Mwenyezi Mungu ameshaitaja kwenye Qur'ani, wala takul lahuma uffin, wala usiseme nao hawa baba na mama kwa tamko la a au kutoa sauti yoyote ya kuguna kuonesha kwamba umekasirika jambo hilo. Basi hata ule mguno wa offen tayari, ma yalfidhu min qawlin, hatamki mwanadamu kauli yoyote, min qawlin hakadha bitanwini binakira, min qawlin, kauli yoyote ile, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake yeye raqibun, tayari kuna mgojeaji, kuna mjinani mwangalizi, kuna mchungaji. Raqib, raqibu yaani ni mlinzi, mwangalizi aliyewekwa, haghafiliki, hapepesi hata jicho, hasahau, hakubali kunyoshewa mkono mrefu akaambiwa chukua chako hichi, haya mengine usiandike. Hayupo katika tabia hizo. Huyo mlinzi wenyewe ni malaika. La yaasuna Allaha ma amarahum, wao hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo amewaamrisha, wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale ambayo wanaamrishwa. Illa ladaihi raqibun, isipokuwa mbele yake tayari yuko mgojeaji, mlinzi maalum kawekwa. Hii sifa ya raqibu hata Mwenyezi Mungu amejitaja naye vile vile, inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa juu yenu ni mwangalizi mwenye kuchunga mambo yenu. Kwa hivyo wale aliyowaweka malaika amewapa sifa ile ile, illa ladaihi raqibun atidun, isipokuwa mbele yake tayari yuko mwangalizi tayari, atidun, kuandika lile ambalo limetamkwa na kiumbe, ili siku atakayofunguliwa daftari lake asije akababa, atathibitisha kwamba kweli mimi nikijulikana kama kweli Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Kumbe kweli Mwenyezi Mungu yaalamu ma fi samawati wa ma fil ardhi, anayajua yaliyomo katika mbingu na katika ardhi. Kwa hivyo ma yakunu min najwa thalatha, hauwezi kupatikana mnong'ono wa watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu ndo wanne wao biilmihi. Wala khamsatin, wala haupatikani mnong'ono wa watu watano, illa huwa sadisuhum biilmihi, isipokuwa yeye atakuwa ndo sita wao kwa ilmu yake, lazima anajua. Wala adna min dhalika, wala chini ya watu watatu, yani wawili, wala akthara, wala zaidi ya watu sita, illa huwa ma'ahum, isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu yupo pamoja nao biilmihi. Illa huwa ma'ahum aina ma kanu, tena popote pale walipo, hata kama watapiga mbizi baharini wende huko chini kabisa kabisa, basi kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu yeye, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara, ni milki yake Mwenyezi Mungu mbinguni na yaliyoko katika ardhi na baina mbingu na ardhi na hata yale yaliyo chini kwa chini kabisa, yeye Mwenyezi Mungu ndio aliyoweka, ndio aliyosarifu. Kwa hivyo ilmu yake anaijua vile vile. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kisha akasema tena katika aya nyingine kwenye Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu vile vile akasema faman ya'mal minas salihati, basi yoyote yule ambaye anafanya katika mambo mema, wa huwa mu'minun, lakini kwa sharti kwamba yeye ni mu'min. Naam, fala kufrana lisa'i, hakuna wasiwasi, hakuna kukataliwa kwa juhudi zake hizo, atazikuta kamili kamili. Wa inna lahu katibun, na sisi yeye tunamwandikia. Kwake yeye katibuna, sisi tumekuwa ni waandishi. Hakadha Mwenyezi Mungu ametamka kwa lafzi ya adhama, lafzi ya utukufu, lafzi ya wingi, wa inna lahu, na sisi kwake yeye, katibuna, ni wenye kuandika. Amechukua tamko la adhama, tamko la wingi makusudi, ili mtu asiwe na wasiwasi yoyote anayoyapeleka atayakuta tu. Tayib, aya nambari 11, wa idha as-samaa'u kushitat. Mfululizo wa aya hizi hivi sasa ni ule tuliosema ni katika mawqifu al-qiyama sasa, na sio wakati wa kuharibiwa dunia kama tulivyoanza mwanzo wa sura vile za shamsu kuwirat kadha, ile ni mwanzo. Sasa hapa tuko katika mawqifu al-qiyama. Wa idha as-samaa'u kushitat, na wakati mbingu zitakapofutwa ziondolewe, kwamba hakuna tena mbingu hizi ambazo watu wamezoea kuona juu, nyota, mwezi, kama kutakuweko basi ni nyingine kabisa ambazo haziwezi kuingia kwenye akili ya binadamu. Inatosha kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema yauma natwi samaa katayi sijili lilkutub, siku tutakapokunja kunja mbingu, yani kila kilichoko juu tutakikunja katayi sijili, kama mkunjo wa karatasi, lilkutubi, za vitabu, kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoumba mara ya mwanzo tunarejesha mara pili vile vile. Wa'dan alaina, hiyo ni miadi kwetu sisi juu yetu tumeweka tuifanye. Wa'dan alaina inna kunna fa'ilina, sisi kwa hakika tutayafanya hayo. Wa idha as-samaa'u kushitat, na wakati mbingu itakapofutiliwa mbali, falam yabqa, hapatobaki ghita'un wala samaun, vifuniko wala chochote kilichoko juu, wazi kabisa, hakuna kitu. Hakutokuwa na nguvu yoyote ya gravity ya kuzuia jua lisifike ardhi katika kadha kadha, wala hakutokuwa na nguvu yote nyingine ya mchujo ya maji ya chumvi yanayopanda juu kwa mvuke kisha yakateremka kama ni mvua. Hakutokuwa na mchujo wowote wa kuzuia kubadilisha, bali kutakuwa na mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayajua. Falam yabqa ghita'un wala samaun walam yujad ma yutlaqu alayhi ismul a'la, na wala hapatakuweko na kitu chochote ambacho kitakuwa kinaitwa kwa jina la kwamba kiko juu, wal asfal, na chengine kiko chini. Hakutokuwa na jambo lolote lile ambalo ni dari hii ardhi, hakutokuwa na kitu. Hayo mambo ya wakati huo hakika anajua Mwenyezi Mungu mwenyewe peke yake. Wa idha aljahimu su'irat, na wakati jahannam itakapochochewa kwa nguvu zake zote. Tokea hapo ni moto. Kabla ya hapo moto umeshachochewa kwa miaka chungu nzima. Katika hadithi ya Mtume anasema miaka 1000 moto ulikuwa umewashwa kwa nguvu sana, ukawa rangi nyekundu, kisha ukawekwa tena kwa ikachochewa tena kwa muda wa miaka nyingine 1000, moto ukapiga rangi ya kijani, ukachochewa tena kwa miaka mingine 1000, kwa hisabu ya Mwenyezi Mungu anayojua ya huko, ukawa rangi nyeusi. Basi hivi sasa Mtume anasema huko rangi nyeusi, umebaki katika hali ya rangi nyeusi. Na baada ya hapo, wa idha aljahimu su'irat, watakapofufuliwa viumbe utachochewa tena. Wa idha aljannatu uzlifat. Wa nahwu alaya, na mfano aya hii qauluhu ta'ala, ni pale Mwenyezi Mungu aliposema katika suratu Qaf wal Qur'anil Majid, wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id, na itakurubishwa pepo kwa ajili ya wamchao Mwenyezi Mungu, haitakuwa mbali na wao, yani tayari imeandaliwa na wao kuingia. Wa idha aljannatu uzlifat, hapo yatakapotokea hayo, alimat nafsun, ndipo itakapoelewa nafsi, ma ahdarat, yale yote ambayo nafsi hiyo imehudhurisha. Hapa sasa indana mawqifun, itabidi tukae kidogo tusite kuzingatia maneno haya, alimat nafsun ma ahdarat. Hapo ndipo itapojua nafsi yoyote ile nini imehudhurisha kwa ajili ya manufaa yake. Hiyo ndio wakati, huo ni wakati mgumu. Nafsi inahudhurisha mengi kwa Mola wake. Hakutokuwa na wakati mgumu kwa nafsi yoyote ila kutambua nini imehudhurisha. Hivi sasa hivi nafsi ishasahau mambo iliyopeleka miaka 10 nyuma iliyopita. Mshair anasema satadhkuruka al-ayyamu muntasia, kiumbe tanabahi vizuri, utakuja kumbushwa masiku ambayo ni yenye kusahaulika na wewe. Wa ayyaman qad asaita Allah fiha, na haswa yale masiku ambayo wewe ulimuasi Mwenyezi Mungu sana na hukutubia. Basi Au hata kama ulitubia, lazima uonyeshwe kwanza kwamba wewe ulikuwa unakwenda motoni moja kwa moja. Salama yako ulipozindukana kurudi nyuma wewe. Tizama siku zako za awali zilivyo hizi. Angalia pale unapoingia pala gani pale. Angalia nani akuvua nguo yule wewe. Angalia anafanya nini sasa hivi. Television yote mtu ataiona, bali kuna kuona kwa tofauti. Kuna watakaoona peke yao kwa siri, na kuna watakaoonyeshwa na huku kadamu nasi ya watu inaangalia vile vile pamoja na yeye mwenyewe. Yategemea toba yake mtu, namna alivyoifanya na namna alivyolia kwa Mwenyezi Mungu na namna alivyorejea kwa Mwenyezi Mungu. Basi kuna watakaohesabiwa siri baina yeye na Mola wake tu, hakuna mwingine anayejua. Lakini lazima mtu aone tokea kuzaliwa kwake nini kafanya, jema lake, baya lake. Faman ya'mal mithqala dharratin, yoyote aliyefanya chembe hata kama ni ndogo namna gani, khairan, kama itakuwa ni ya khairi, yarahu, ataiona. Waman ya'mal mithqala dharratin, na yoyote aliyefanya hata punje ndogo namna gani, sharran, kama itakuwa ni ya shari, yarahu, ataiona. Hapo tena patategemea kuambiwa hapa mpaka hapa ukurasa wako ulikuwa umefungwa katika maovu, siku uliporejea nyuma tena ukarejea kwa Mola wako alikupokea, na sasa angalia ukurasa wako ulivyo sasa hivi. Tayib, lana mawqifun. Hapa tutachukua muda kidogo insha Allah, tutaangalia nini hasa panazungumzwa kuhusu alimat nafsun ma ahdarat, nafsi itajua ni nini imehudhurisha kwa Mola wake. Kaa ukijua mwanadamu utakuja kumbusha masiku yenye kusahauliwa, wa ayaman qad asaita Allah fiha, na yale masiku ambayo wewe ulimuasi Mwenyezi Mungu ndani yake. Laqad hafidhat alayka wa anta nasi, masiku yamehifadhiwa juu yako kwa ajili yako, na wewe mwenyewe umeshasahau ulifanya nini. Hata kipindi cha miaka 10 sasa hivi mtu kashasahau alifanya nini. Yapo, kila kitu kipo. Alimat nafsun ma ahdarat, hapo ndipo itakapotambua nafsi nini imehudhurisha. Ai idha hasala kullu ma taqaddama, pindi litakapopatikana kila lilotangulia min alahdathi salifa, katika matokeo ya nyuma yale. Wakati huo taalamu kullu nafsin, ndiyo itakapotambua kila nafsi ma kana min amalin, ma kana min amaliha, zile zilizokuwa katika amali zake, mutakabala, atatambua ni zipi zenye kupokelewa. Sasa hivi sasa anafanya shindani sana mtu akakubali na jambo vipi? Bwana we, hilo hali itoke kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, tafuta la Mwenyezi Mungu na Mtume sahihi, unashaka nalo lifanye, utajuta. Akubali. Sasa hivi mtu anashindana sana, mwisho wa jawabu anakwambia wazee wetu nao pia walikuwa pumbavu, mashehe zetu pia walikuwa pumbavu vile vile. Bwana we, kama unaweza kutoa nasi ya Qur'ani na nasi ya hadithi ya Mtume, bora utoe dalili hiyo, usijibu kwa wazee wako. Hiyo jawabu amejibu makafiri. Makafiri ndio waliosema wajadna alaihi abaana, sisi haya tumekutana na wazee wetu, na Mwenyezi Mungu akawasuta akawaambia awalau kana abauhum, je, hata kama hao wazee wao la yaqiluna shay'an, hawakufahamu chochote, wala yahtadun, wala kuongofu, wala vitu kama hivyo. Hii ni dini sasa, sio mambo ya kurithi. Dini hairithiwi, bali dini inasomwa na kutafuta hakika yake iko vipi. Sio mtu anasema kicheko cha mzee wake anavyofanya na alivyoamini ndio hivyo hivyo. Hapana, hii dini kwa dalili, kwa hoja, kwa bayana. Hapo ndipo nafsi itajua anayoyapeleka maskini ni yepi ya kukubaliwa na yepi ambayo hayakubaliwi. Wakati huo atajua na atakuwa na simanzi kubwa, atakuwa na majuto makubwa, atainamisha kichwa aone, sasa hapa kweli nimeangamia. Yale niliyoyafanya kwa kupoteza mali nikaitakidi kwamba ninapata kitu ndani yake, kumbe ndio yamekuwa hayana maana. Na yale niliyoyadharau nikayaacha, tizama nilipofanya kidogo kidogo tu, kumbe yana malipo makubwa. Wama kana minhu mardudan, na nafsi itajua wakati huo katika yale ambayo imehudhurisha ni yepi ambayo ni yenye kurejeshwa alaiha, juu ya nafsi hiyo, kwamba hayakubaliwi abadan. Kuna mambo Mwenyezi Mungu akifanya anayakubali na kuna mambo Mwenyezi Mungu anayakataa. Nafsi sasa hivi haijui tena, pengine inashindana hasa kwa kutaka lazima kwamba inakubaliwa tu. Siku hiyo nafsi itajua kwamba hayo hayamo. Fakathiru minan nasi, kwani wengi katika watu, kanu fil hayati dunia, walikuwa katika maisha ya kidunia, maghrurina, wamedanganyika, bima tuzayinuhu, kwa yale ambayo anayapamba hayo, lahum, kuwapambia wao, ashayatinu, mashetani wanayapamba mambo ili mtu ayone mazuri. Wasayajiduna a'malahum, na kwa hivyo watakuja kuzikuta amali zao.
watakuta vitendo vyao yauma alqiyamati, hiyo siku ya kiyama, ghaira maqbula, si vyenye kukubaliwa, kwa sababu ni shetani ndo aliovipamba hivyo, watu wakaviona vizuri, havikutokana na Mwenyezi Mungu wala mtume hakuvifunza. Hapo ndipo nafsi itapojua kwamba leo chakula hasara. Sasa hivi nafsi imekazana, imo tukupeleka tu, lakini itafika wakati itajua nafsi. Wala murdhina anha, si vyenye kukubaliwa na wala si vyenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu vitendo hivyo. Bal hiya mubada, bali vitendo hivyo ni vyenye kuwekwa mbali kabisa, minallahi, kwa Mwenyezi Mungu, mustahaqqatun lighadabihi, bali kinyume chake vitendo hivyo vimestahiki kupata ghadhabu yake Mwenyezi Mungu. Kwa nini akafanya mtu na ilhali hakutokana na Mwenyezi Mungu, na ilhali mtume wake akamwambia itaingia kwenye ghadhabu, Mwenyezi Mungu ataghadhibika. Kwa nini mja wangu ikawa hukufata vile nilivyotaka mimi na ukafata vile ambavyo umetaka wewe mwenyewe? Falladhina ya'maluna a'malahum, basi wale ambao wanafanya vitendo vyao riaa nnasi, kwa kuonyesha watu wapate kuona au kuwasikilizisha walio mbali wapate kusikia, nia ikiwa ni hiyo, laisa lahum min amalihim, hakutokuwa kwa ajili yao kutokana na vitendo vyao vya namna hiyo, illa aljuhdu wal mashaqqa, isipokuwa ni bidii kafanya mtu kubwa na tabu na mashaka, kataabika sana usiku wa manane, kakesha, hakulala, kakaa mpaka asubuhi kucha, anadhani kwamba labda anapata thawabu. Wapi, hakupata kitu kumbe. Wala takunu mutaqabbalatan inda rabbihim, na wala vitendo hivyo havitakuwa ni vyenye kukubaliwa mbele ya Mola wao. Faalaina, basi ni juu yetu hapa, an nandhura ila al-a'mali, tuziangalie zile amali ambazo tunazifanya, bimandhari shar'i, kwa mtazamo wa kisharia. Number 1, angalia kwanza katika sheria ya Kiislamu, tendo hili ninalotaka kulifanya liko katika upande gani katika sheria? Liko katika fardhi, ninalazimika kulifanya kama swala tano vile, au kama funga ya Ramadhani vile, au kama zaka kwa mwenye uwezo vile, au kama hija kwa mwenye uwezo vile, au liko upande wa sunna mtume kalisunisha, au liko katika upande gani, katika fardhi au katika sunna? Ikiwa unataka kukifanya, umepeleleza, umesoma, umechunguza, ukaona kwenye fardhi negative halimo, na halafu kwenye sunna vile vile negative halimo, tahadhari mti na macho, iko siku alimat nafsu ma ahdarat, itakuja kutambua nafsi kitu gani imehudhurisha mbele ya Mola wake kwa ajili ya kupata manufaa, aokoke na jahannam, aingie peponi. Hapo ndo siku mtu ataposhangaa nini kapeleka na nini kimekataliwa, nini kadharau kukifanya, halafu kumbe kile anaona wenzake ndicho kilichowainua. Faalaina, basi ni juu yetu hapa, an nandhura ila al-a'mali, kabla ya kutenda vitendo tuviangalie, tuvipekue, tuvipeleleze bimindari shar'i, tuangalie kwa mtazamo wa kisheria, wa nazinuha, halafu tuvipime vitendo hivyo vile vile bimizani sahihi, kwa mizani ya usahihi wake. Vipi kitakuwa sahihi kitu hiki? Kwenye sheria ushakipata sawa sawa fardhi hii, kwenye sheria umekipata sawa sawa sunna hii, halafu itizame namna ya kusihi kwake fardhi ile, namna ya kusihi kwake sunna ile, vipi mpaka itakuwa sahihi. Tayari unaposwali ni fardhi swala, lakini sasa vipi utaipata iwe sahihi? Vile vile paangalie sana, lazima uwe na mambo ya sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi na swali. Hapo ndipo utapoipata sahihi. Au khudhu anni manasikakum, pokeeni kutoka kwangu mimi ibada zenu zote, ikiwa hija, ikiwa saumu, ikiwa nini, pokeeni kwangu mimi. Mtume Muhammad ndivyo anavyosema hivyo. Kama hupokei kwangu mimi, hatari itakuwa na baadaye utakuja ulizwa ni mtume gani aliyokufundisha jambo hilo. Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Kahfi, qul, Muhammad, waambie watu wafahamu vizuri, wasije wakatafuna ganda vya vidole katika pahala ambapo iko kujuta hakuna maana yoyote. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, Muhammad, waulize watu, hamtaki tukujulisheni, hamtaki tukupeni habari bil akhsarina a'mala, kwa watu ambao wamekula hasara vitendo vyao walivyovifanya, wameitakidi kwamba ni kheri, kumbe wamekula hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum, hawa ni wale ambao zimepotea juhudi zao, zimepotea bidii zao, imepotea mihangaiko yao ya hali na mali, kupigwa na mvua, kupigwa na jua, kutoa pesa nyingi, Kukondeana pengine kwa ibada za saumu, pengine mtu kaitakidi miezi mitatu, Rajabu, Shaaban, Ramadhani, kwamba anafanya kheri, kumbe hakuna kwa Mwenyezi Mungu wala kwa mtume ibada hiyo. Kuna kukondeana ndani yake, kuna kukaukiana ndani yake kwa kutaraji kwamba kuna malipo. Qul, waambie Muhammad, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hamtopenda nikupeni habari ya wale ambao wamekula hasara kwa vitendo vyao waliofanya. Alladhina, hawa ni wale ambao dhalla sa'yuhum, zimepotea juhudi zao, fil hayati dunya, katika maisha kidunia, wa hum yahsabun, na wenyewe wanadhani annahum yuhsinuna sun'a, kwamba wanaoyafanya ni mazuri. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao walioacha ya Mwenyezi Mungu wakaacha ya mtume wakatafuta yao kuyafanya, hao ni watu ambao kafaru biayati rabbihim, wamezikanusha aya za Mola wao, waliqaihi, na pia wamekataa mkutano na Mola wao. Kama wangekuwa na ukubali basi wangejifunga fardhi ni nini na suna ni nini, wasingekuwa na nafasi ya kutafuta jambo jingine katika uhai wao, kwa sababu utamaliza umri wako fardhi ziko pale pale hujazimaliza, utamaliza umri wako sunna ziko pale pale za kungojea, umeweza mbili tatu tu, mkururo umekaa tele, hujafanya kitu bado. Kwa hivyo ina maana huna nafasi ya kutafuta jingine, madhali mkururo wa sunna uko chungu nzima unakungojea, hujaufanya bado, umefanya mbili tatu tu bado, una sunna ya dhuha pengine bado, una qiyamul laili pengine bado, una siyamu za sunna pengine bado, una sunna nyingine kutazama wagonjwa, una sunna nyingine kufanya kutoa sadaka, una kidogo mbili tatu tu. Kwa hivyo mkururo wa sunna umekuwa ni mlolongo mrefu, mlolongo mrefu sana, wala humalizi mpaka utakufa. Kwa hali hiyo ina maana kwamba huna nafasi ya kutafuta jambo la kukuachisha kufanya sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume ni bora zaidi. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao ni wale ambao wamekanusha aya za Mola wao. Maana Mwenyezi Mungu amesema mtume wake apatwe, wao wakakataa. Waliqaihi, na wakakanusha vile vile mkutano na yeye. Fahabitat a'maluhum, basi zikaporomoka amali zao zote waliofanya, wamekuwa puuzi mtupu. Waqadimna ila ma amilu min amalin, na tutaziendea zile ambazo wametanguliza kwenye amal. Faja'alnahu haba'an manthura, tutazifanya zote ziwe ni vumbi lenye kupeperuka na upepo, kwa sababu hamna amri yetu, hatukumtuma mtume wetu jambo hilo, kajitaabisha bure. Fahabitat a'maluhum, zikaporomoka amali zao. Fala nuqimu lahum, basi hakuna kuwasimamishia watu kama hao yauma alqiyamati wazna, siku ya kiyama mezani. Kipimwe nini? Na kile alichokileta hakina thamani yoyote. Utakwendaje kwa sonara anafanya mambo ya dhahabu na fedha, ukenda na zabibu na chongoma kwa yeye, hana haja nazo, si kazi yake, atapima nini? Au kule custom pwani kuna pimwa magunia ya karafuu, watizama karafuu quality yake, kuna first grade, second grade, third grade. Wewe unakwenda na nasi, si pahala pake, unakwenda na pilipili hoho, si pahala pake. Watu wataka karafuu, umejituta na magunia ya vitu vingine na mbarejea nayo, haya sio tunataka hichi sisi. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, basi hatutawasimamishia watu kama hawa siku ya kiyama mezani ya kupima. Kitapimwa kitu ambacho kimeamrishwa, hicho kitatazamwa, kipelelezwe, kichunguzwe ni vipi kimefanywa, usahihi, hamna ria ndani yake, hamna shirki ndani yake. Vipi kafanya mtu, katimiza fardhi zote, katimiza shurti zote, sunna zote, lakini jambo ambalo halimo katika sheria hata kupimwa halipimwi. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna dhalika jazaohum, na hayo ndo malipo yao jahannam, moto wa jahannam, bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru kwao. Wattakhadhu ayati, kukufuru kwenyewe ni kwamba wamechukua aya zangu za Qur'ani, wa rusuli, na wajumbe wangu niliowapeleka, wakafanya huzua, ni upuzi mtupu yao wao ndo waliokamata madhubuti. Mtume wangu mpuzi mtupu wamemfanya. Wattakhadhu ayati, wakachukua maneno yangu, wa rusuli, na wajumbe wangu, huzua, kuwa ni upuzi mtupu. Ama kwa upande wa pili, innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, walioamini sawa sawa na wakafanya yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha au kampeleka mtume wake akayafundisha, basi kanat lahum jannatul firdausi nuzula, imekuwa pepo ya Firdausi ndiyo karamu yao rasmi watakayoteremkia hapo. Alimat nafsum ma ahdarat, hapo ndipo itapojua nafsi ni kitu gani imehudhurisha. Wallahu la yataqabbal, Mwenyezi Mungu hakubali, Min al-a'mali, katika amali zenye kufanywa, illa, isipokuwa naikubali, ma sadara an qalbin mulia bil iman, ile amali inayotokana kutokana na moyo ambao umejazwa imani kwanza, ndio Mwenyezi Mungu anaikubali amali ile. Na imani maana yake nini? Ni kukubali yale mafunzo ya Mtume, hiyo ndio imani sahihi. Ni kutokudharau upande wa Mtume, hiyo ndio imani sahihi. Mtu mwenye moyo uliojazwa imani lazima Mwenyezi Mungu anamweka mbele, lazima Mtume Mwenyezi Mungu anamweka mbele, hatotanguliza chochote kile. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha, msitangulize mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mtume wake chochote, kauli ya yoyote msitangulize. Hiyo ndio imani sahihi. Kwa hivyo wallahu la yataqabbalu, Mwenyezi Mungu hapokei, Mwenyezi Mungu hatakubali min al-a'mali, katika matendo yanayotendwa, illa ma sadara an qalbin, isipokuwa kitendo chenye kutokana kutoka kwenye moyo mulia bil iman, uliojazwa imani kamili, amirun bihubbihi, moyo ambao umeimarika kwa kumpenda yeye Mwenyezi Mungu, waraghbati fi ridhahu, na unafanya kwa kutaraji kupata radhi zake. Na vipi utataraji uzipate radhi za Mwenyezi Mungu? Ni kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekulazimisha. Mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kursi jalil, wama taqarraba ilayya abdi bishai'in, hajapata kujikurubisha mja wangu kwangu mie kwa chochote kile kilichokuwa bora, mimma aftaradtuhu alayhi, kuliko kile ambacho mimi nimemfaradhishia akifanye. Hapo ndo mja anajikurubisha hapo, fardhi kwanza kuliko chochote. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, na wala hajaacha mja kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya sunna yaliyotokana na mtume wake. Sasa hata uhibbahu, mpaka mimi nitampenda mja wangu kwa kujikurubisha kwangu mimi kwa mambo ya nawafili, nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, na hapo nitapompenda yeye, kuntu lahu sam'ahu, nitakuwa mimi ndo sikio lake, alladhi yasma'u biha, ambayo yeye anasikilizia, wa basarahu, na nitakuwa ndo jicho lake, allati yabsuru biha, ambalo yeye anaonea, wa yadahu, na ndo mkono wake, allati yabtushu biha, ambayo anakamatia, anashambulia, wa rijlahu, na nitakuwa mimi ndo mguu wake, allati yamshi biha, ambayo anakwendea. Wakati huo anafanya fardhi na huko na sunna, basi wakati huo tena wa in saalani la utiyannahu, hapo ndo tena kafika pahala akiniomba nampa, wala in istaadha bi au istaadhani, na akiniomba mimi basi ujue la uidhannahu, na hapa wallahi nitamlinda. Lakini kwa sharti afike hapo, asitafute mijambo mengine, awe anajikurubisha kwangu kwa lazima zangu nilizompa, fardhi zangu awe hazimponyoki, na halafu sunna za mtume anazichunga barabara, kila kitu anafanya kwa mujibu wa mafunzo ya mtume. Tayib, walhirsi, na Mwenyezi Mungu anaikubali amali ambayo imefanyiwa pupa na himma, ala adai wajibati, juu ya kutekeleza wajibu wake, allati faradhaha alayhi, ambayo wajibu huo ameulazimisha Mwenyezi Mungu juu yake. Hapo ndo Mwenyezi Mungu anakubali amali hizo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa leo inshallah natufikia hapa, wallahu a'lamu, Mwenyezi Mungu ndiye ajuae. Katika darasa ya tafsiri inayokuja tutakuja kuondokea kuanzia aya nambari 15, yani kuanzia maneno fala uqsimu bil khunnas, pale ndipo tutakuondokea katika darasa ifuatayo inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma zayyinna bi zinati al-Qur'an warzuqna tilawatahu آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا كربا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فك أسرنا، بلغنا مما يرضيك أعمالنا، اجعل جمعنا هذا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. ألطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير، ويا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد.